Hey guys, praise Jesus and welcome to my channel. So today I am going to be washing my hair and I'm so excited to take you through the process how I wash my hair. So in today's video we are using Shea Moisture Manuka Honey and Mafura Oil Intensive Hydration Shampoo and Conditioner right here. So I'm so excited to show you this. Karibu sana kwenye channel yangu, natumai unaendelea salama, na kama haujajisubscribe kwenye channel yangu, na kuomba ukaweze kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, na pia bila kusahau kuniachia ujumbe katika sehemu ya ujumbe. Umekaribishwa sana kwenye channel yangu. So we are going to wash my hair and then thereafter, so we are gonna be washing my hair, and then after that I am going to be styling my hair, and hopefully the style is gonna take me for 2 weeks. So be sure to watch this video until the end. And right now I am not going to detangle my hair. As you can see, my hair is stretched from the style that I have been wearing. It has stretched my hair, so there's no need to detangle my hair. But I have already shown you how you can detangle your hair. Na nimeshaonyesha jinsi ambavyo unaweza chambua nywele yako, kwa hivyo pale hamna shida. Kila mtu natumai kwamba anajua, na kama haujui unaweza pakua kwenye hii channel yangu, kuna video ambazo zinakuonyesha jinsi ambavyo unaweza chambua nywele yako, kuweza kuiandaa kwa ajili ya kuiosha. So tunaanza hii video sasa hivi. Guys, I have finished washing my hair and I just showed you a very small part when I was washing my hair. There was no need to show you how to wash my hair because I understand and I know that everyone knows how to clean their hair. Najua vizuri kwamba kila mtu anajua kuosha nywele yake. Kwa hivyo niliona kwamba hamna haja ya mimi kuonyesha kwamba jinsi ambavyo naosha nywele, eti naweka shampoo, naweka conditioner, ambavyo kila mtu analifahamu vizuri. So I am done with washing my hair. So basically right now I am going to oil my scalp. Natia mafuta kwenye ngozi yangu ya kichwani, alafu nitamasaji. I am going to massage my scalp a little bit, and then after that we're gonna seal in the moisture. Remember I told you about the importance of moisturizing your hair, and now we are just making sure that my scalp is also moisturized. Ndio maana naweka mafuta na pia naweka mafuta kwa kumasaji. Kumbuka haya ni mafuta ambayo tuliyatengeneza. So this is the oil that I made. So this is clove oil. So I'm gonna massage my scalp. Right now I am going to also use the leave-in conditioner from Cantu, this one, and I'm gonna seal in with this shea butter Grow Strong. Time to apply the leave-in conditioner. Tunaweka hii, this leave-in conditioner, just a little bit, but kidogo tu itakuwa imetosha. Then I'm gonna go in with this one as a sealant. I am using this as a sealant. Natumia hii kufunika unyevu. And this one is okay. So it is time for styling, and for the styling I am going to tie my hair up here in a high bun hivi. So naenda kubana nywele yangu hapo juu, and then in front here I am going to twist my hair, and then I am going to coil it to Bantu knots, and then thereafter, like a day, basically I will unravel the twist, and then I want to have something like a curly bang here. Now I am going to put it in Bantu knots that I am going to wear for about 1 day or 2 days. Then after that I will unravel it, and then I'm gonna have a curly bang here in front. So hapa naenda kubana nywele yangu hapa juu, alafu hapa mbele naenda kuweka mawimbi, lakini nita twist nywele yangu alafu nitaweka katika mabutu ambayo yanakaa Bantu knots. Baadaye nitakaa nayo kama siku moja au mbili, alafu nitayafumua, yatakuwa na nywele ambayo ina mawimbi hapa mbeleni. Na I'm just gonna do that, and I usually don't brush my hair, so that's why I'm only using my hands to bring my hair up here. So after doing that in front, this is what we're gonna use again. Curling cream from Cantu, so that we can be able to get those curly, so that we'll be able to get that curly hair that we want. Naenda kutumia hii kuweka mawimbi hapa. Alafu sasa so I am done, guys, and this is how my hair is looking like. These are my twists right now, and the next thing I am gonna do, I am going to make them into Bantu knots. And this is the reason why I am going to make them into Bantu knots. Remember I said I want to have a curly bang after like 1 day or 2 days, and I don't want my hair to be this long. So Bantu knot is gonna help my hair to shrink so that I will have something big here in front. But if you prefer your hair to be like this, well and good. So ninaenda kutengeneza nywele yangu katika mabutu ya Bantu knots, na sababu ni kwamba yani nywele yangu hapa unaona kwamba ina huu urefu. Mabutu ya Bantu knots yatasaidia nywele yangu kunywea ili isiwe ndefu hivi, ili wakati naifumua hapa itakuwa yani imejaa sana na haiwezi kuning'inia usoni hivi. Hiyo ndio sababu, lakini kama ungependa kuiacha hivi ni sawa, na kama nywele yako pia sio ndefu hivi itakuwa pia ni sawa. Kwa hivyo tunaanza kutengeneza Bantu knots hapa sasa hivi.
Nafanya hivi. Kwa hivyo zinakaa hivi. This is how they look like. It is done. So basically I'm just adding in these clips to accessorize my hair, and then yeah, I have put one on this side, the other one I'm gonna put here. So guys, that is the end of my wash day routine, my simple wash day routine. So that's how I clean my hair and then style my hair. The simplest and quickest wash day routine. So if your wash day routine is simple and clear, it will make you enjoy the process of cleaning and styling your hair. So that's how I do it. So basically I am not good at parting my hair. That's why we don't have clear lines here, and that is not even vital because at the end of it I am going to unravel it when it is dry. So there's no need for me to make sure that my lines are clear, even if I'm not good at that. So thank you so much kwa kutazama video yangu hadi sasa. Nashukuru sana, na hivi ndivyo ambavyo ni.